Mwezi Juni kila mwaka wanafunzi wa shule mbalimbali za serikali na binafsi wanapata likizo ndefu kwa ajili ya mapumziko kama mtaala wa elimu unavyoainisha. Licha ya kuwa mtaala unatoa mwongozo huo, hali ni tofauti kwa baadhi ya shule, hasa zile za binafsi, hususan kwa wanafunzi wa madarasa yanayotarajiwa kufanya mitihani ya taifa ya darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili, kidato cha 4 na kidato cha 6, ambapo baki shule kwa ajili ya masomo ya ziada, wazazi wakilazimika kuongeza fedha kwa ajili ya utaratibu wa kipindi cha masomo hayo. Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda amesema utaratibu huo si sahihi kwa mujibu wa mtaala wa elimu nchini.
Ni muhimu wanafunzi au watoto wasome kwa bidii, lakini vile vile waenjoy utoto wao. Baada ya kusoma, kuna kipindi ambacho wanahitaji kuwa na mapumziko ya kusoma na kufanya shughuli nyingine na kwenda nyumbani. Na kwa hakika sisi tuliandikiwa barua chama cha madaktari kabla sijaja wizarani kwamba jamani, angalieni na watoto, mzigo mnawapa unaweza ukawaumiza. Walisema mambo mawili, swala la watoto kusoma bila kupumzika kwa masaa mengi na swala la kubeba mizigo mizito kwamba ina damage. Kwa hiyo lakini hata wasingeandika chama cha madaktari, hakuna mtaala wote duniani ambao hauna mahali pa kupumzika. Ukiangalia kuna shule hapa nchini zinatumia mitaala ya Cambridge. Ndani ya ile mitaala kuna kipindi cha kupumzika. Kwa hiyo na mitaala yetu ya kitaifa kuna kipindi cha kupumzika. Kwa hiyo ni vizuri sana tujitahidi kutoa hiyo fursa ya kupumzika.
Nao baadhi ya wazazi wana mitizamo yao kuhusu utaratibu huo wa baadhi ya wanafunzi kunyimwa fursa ya likizo.
Tutagundua tabia nyingi za watoto, kwa sababu sasa hivi kuna tabia za vijana wengi wa mitaani na wazee wa baba kabisa, wengine wana miaka 60 wanabaka watoto na kuwalawiti. Kwa hiyo kipindi hichi cha likizo lazima tutagundua tabia nyingi za watoto wetu.
Hawa walimu wanapowabakiza watoto shuleni hawawabakizi bure, kuna fedha ambazo wazazi wao wanatoa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kwamba ili kuua biashara hii na wanafunzi wote waende kwenye elimu inayofanana, ni vizuri serikali ikaingilia kati ikazuia zoezi hilo la kubakiza watoto shule. Mpango wa likizo ni mpango ambao umepangwa kitaalamu. Wanapokuwa likizo na kukaa na wazazi wao, kuna mafunzo wanaoyapata ambayo ni ya kifamilia, kwamba haya aoshe vyombo, ajue kufanya usafi nyumbani.
Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.